Hii hapa ni Lancaster vijana kama.
Ya ndugu yangu, nafikiri taarifa.
Naam, watazamaji wetu wa nguvu, karibu sana kwenye show inayotikisa anga za burudani. Hii hapa ni Mastaz TV. Mimi ndiye uti wako mwenye energy ya kipekee, kijana anayependa lawama kwa sababu ya kuganga yajayo. Ila mtani kwetu hupendelea sana kuniita King Masters, ila binadamu wangu uniita Baba. Niko hapa kusogelezea interview kali na matukio ya moto na surprise kibao. Tuanze sasa hivi. Hey.
Yeah, ni aje bro?
Ni safi mzima.
Ah, salama.
Siku ya leo imepitaje?
Ah, siku ya leo imepita vizuri sana.
Mbona kama umepoa?
Nipo.
Okay, asante.
Yeah.
Baadhi ya watazamaji wa Mastaz TV wanakufahamu kama Kiswaswadu, lakini sijui kama unaweza ukajitambulisheje ili mtazamaji wa Mastaz TV na mtazamaji wa TV mbalimbali akufahamu ikiwa wewe ni nani.
Yeah, mimi kwa majina naitwa Mary Majors Coronavirus is GRA Babako bro from Lancaster, PA. Yeah, don't play this nigga shit, bro.
Okay. Majina yake ni kama hayo, lakini kuna swala fupi ambalo tunataka tuzungumze siku ya leo. Lakini kabla ya kwenda kwenye pointi yetu siku ya leo, tunahitaji tufahamu Kiswaswadu ni mtu wa aina gani?
Yeah, mimi waga ni mtu ambaye napenda sana furaha, yani waga napenda sana naendaga na mamudi mudi, yani zile za vibe. Yeah.
Okay, na mtazamaji wa Mastaz TV, Kiswaswadu ni mtu wa aina hiyo ambayo amekwenda kujitambulisha. Yes. Lakini kuna tukio ambalo tumekwenda kulisikia linapitika Lancaster siku hizi. Kuna sherehe ya vijana vijana. Sasa hatujui sherehe hiyo ikoje, kwanza itakuwa tarehe gani?
Sherehe hiyo itakuwa tarehe 31 mwezi wa 5 ambayo itafanyika hapa Lancaster, yeah.
Ya, kwa sherehe hiyo watu wamejipangeje? Je, watu wameitikia wito au kuna matatizo mbalimbali ambayo yamekwenda kujitokeza?
Kuhusu matatizo hapo naweza nikasema matatizo hatujayaona, lakini watu wamepanga yani vikali sana, watu wamejiandaa kwa vikali sana. So yeah.
Ya, kupitia klipu mbalimbali ambazo tunaziona wametuambia kwamba hawahitaji kuona kijana amevaa suti za kutoka kwenye TikTok, za kutoka kwenye timu. Sasa hatujui unaweza ukatufasiria kitu gani ili mtazamaji wa Mastaz TV na anayetamani kuingia kwenye hiyo sherehe awe na kitu cha kujifunza au cha kujiandaa.
Ya, najua siku hiyo kama Dewe walivyoongea inahitajika kwanza siku hiyo ujiandae yani kinoma noma. Shopping ufanyie Dubai, kama sio Dubai ufanyie Ufaransa, lakini hawahitaji suti za Shein au Amazon au TikTok, hapana.
Yaani mtu akienda Burlington atakuwa ameboronga kabisa.
Yaani hapo atakuwa amefeli sana ya.
Okay. Na mtazamaji wa Mastaz TV, ni kama hivyo, sherehe ya Lancaster ya vijana inaandaliwa vikali. Lakini kupitia klipu mbalimbali wame comment mambo mengi sana. Lakini sijui sasa kuna vijana anaweza akajiandaa vizuri, anapiga mtoko mzuri, lakini akakosa perfume, bahati mbaya meno akawa yananuka, asiwe anapiga mswaki. Vijana kama nao kwenye hiyo sherehe unawashauri kitu gani? Kwa sababu naamini kutatoka watu nje. Sasa au watu wanaweza kudadisi vijana wa Lancaster vibaya. Una kipi cha kushauri vijana wa Lancaster au baadhi ya watu mbalimbali ambao watakuwepo kwenye tukio hilo?
Ya, najua kwa vijana wa Lancaster walianza kujua taarifa hii ya sherehe yani toka mwaka uliopita, yani niseme, na tuliweka sherehe mwishoni wa mwezi wa 5 kwa sababu ya maandalizi, ili wajiandae. Kama una perfume siku hiyo andae perfume, kama una nguo agiza nguo mapema sana iwahi kufika, kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo itawaka sana ya.
Yeah, na nafikiri kwa klipu nyingine ambazo tumekwenda kuziona katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram na kwenye status za wingi za watu wengi wa Lancaster za WhatsApp, tumekwenda kuona ya kwamba siku hiyo vijana watavaa kama kwa mashindano. Je, kwenye hiyo sherehe unaona kama hiyo sehemu itakuwaje? Una kipi cha kutushauri hapo au cha kusema na cha kumwambia mtazamaji wa Mastaz TV?
Yeah. Yeah, kwa vijana wa Lancaster najua kama Dewe walivyoongea, kwanza kuna clip nilizoziona kwa Akilari, nilisikia akiongea kwamba yeye amejiandaa vikali.
Yeah.
So siku hiyo atatisha, ila Dewe namuona najua hatatisha kivyovyote kwa sababu
Yaani umeshakata tamaa.
nishakata tamaa kwa Akilari kwa sababu sidhani kama atavaa ya kutisha sana yani.
Sasa kuna klipu ambayo niliona Akilari na Madam Kasa wamezungumzia kuhusiana na swala la mavazi.
Kama hivyo. Yeah.
Madam Kasa akasema ya kwamba no, yani wanawake kama wanawake ni watu ambao waga wanafanya mashindano sehemu yote wanaokutana.
Yeah.
Sasa unaona Madam Kasa kweli atatoboa hapo.
Yeah, ndio naona atatoboa, ila cha kuwashauri sisi hatuhitaji kuona mtu anavaa nguo kutoka Shein au TikTok.
Yeah. Yeah.
Tunahitaji shopping ifanyiwe Dubai. Tarehe bado zipo nyingi hapa mbele. Tarehe 31 bado mbali sana. So tunaomba maandalizi yawe makali sana. Yeah.
Na mtazamaji wa Mastaz TV, nafikiri sherehe yetu ya Lancaster ipo na tunatamba nayo na tutatamba nayo. Kwa hiyo itakuwa sherehe ya utofauti sana kama ndugu yetu alivyokwenda kutusimulia na kutupa mchongo kidogo kuhusiana na sherehe hiyo. Kwa hiyo itapendeza sana wewe kama kijana ujiandae vizuri, ujipange vizuri. Wale wa meno ya kunuka msije mnanuka meno siku hiyo, na wale ambao huwaga muogi mjitahidi siku hizi kujiandaandaa ili tusikie harufu nzuri nzuri. Kwa sababu gani?
Yeah.
Mnaweza mkaangusha watu na kutatokea watu sehemu tofauti tofauti. Lakini tulisikia kila kijana ameweka mchango wake.
Yeah.
Lakini tulivyokwenda kusikia kila vijana ambao tu wameweka hela au mchango wa kuendeleza sherehe ndio watakao perform. Na tukaambiwa kijana ambaye ana mtu wake wa nje ya state, wa nje ya siri, huyo kijana ameruhusika kuingia na mtu wake.
Yeah.
Lakini wale vijana ambao mtu wake yupo kwenye state, yani inalazimika wote wawili waweke hela za kuingia. Sasa kwa hilo una kipi cha kuongea?
Mimi cha kusema ni kwamba kwa budget ambao vijana wa Lancaster walifanya, waliona ya kwamba mgeni inabidi aje alikwe, aingie tu kwa ticket. Lakini tiketi hiyo ni ile ambayo ule mwenyeji wa hapa Lancaster atakavyomwalika, na ndio itakuwa passport yake ya kumuingiza wapi kwenye sherehe. So ukipewa aliko na mtu yeyote ule wa Pennsylvania, jisikie uhuru we kuja hapa, kwa sababu hautaombwa hela wala nini, ila anayehitajika kuweka hela ni yule ambaye anaishi hapa Lancaster PA. Yeah.
Okay, mtazamaji wa Mastaz TV, yapo machache ambayo amekwenda kuyapata kwa sherehe ambayo inayokwenda kuandaliwa ndani ya viwanja vya Lancaster. Kwa hiyo nikuombe kwa wito wako, karibu sana kama ndugu yetu alivyokwenda kutuambia, lakini sheria zake ni ndogo. Vaa suti yako vizuri, jitahidi kunukia hata marashi marashi fulani. Unajua siku hiyo kutakuwa na piskali kama alivyokwenda kutuambia, lakini hapo utatuambieje?
Alafu
Kwa sababu nilisikia kutakuwa piskali, yaani zimekaaje hapo?
yeah, kama unavyojua Lancaster Pennsylvania ni city ambayo I mean, ina wanawake wazuri sana.
Yeah. Yeah.
Yeah, ambao wapo yani kila engo wamekamilika. So usikose we kijana ambao unatokea state za zilizoko pembeni yetu, ikiwemo New York, Buffalo, ikiwemo Ohio, ikiwemo like Maryland pamoja na zinginezo ambazo sikutaja, wa Kentucky na zinginezo. Yeah. Mnakaribishwa nyote ili msogee tarehe hiyo 31 mwezi wa 5 hapa Lancaster PA. Yeah.
Na mtazamaji wa Mastaz TV, uko nami kijana anayependa lawama kwa sababu ya kugenga yajayo. Nafikiri mengineyo tutayafahamu kulingana na siku tutakavyokwenda, lakini cha kukushauri usikose, usikubali kuambiwa chochote kwa sababu kutakuwa watu tofauti tofauti.
Na
Lakini kabla ya sisi kumaliza na kuendelea, una kipi cha kumalizia au kingine ambacho unajisikia kuongea?
cha kwanza naweza nikawaambia watazamaji wa Mastaz TV wasikose kusubscribe channel ya Mastaz TV na kushare ili tuzidi kufuatilia mambo ambayo yanakuja hapo mbele kupitia Mastaz TV. Yo.
Yeah. Nafikiri Kiswaswadu amekuambia usikose kulike, kushare na kusubscribe. Kwa hiyo yeye amesema wewe ni nani ukatae? Akilari.
Ila kingine kitu ambacho watu wasisahau, siku ya sherehe hakuna kuingia jinsi, yani hairuhusiwi.
Yaani jinsi hairuhusiwi.
Nguo kama jinsi hairuhusiwi.
Kadeti.
Yani cadet, ya cadet sidhani vile.
Yeah.
Sidhani kama cadet hiyo.
Yaani Lancaster mnatutoa roho jamani.
Sidhani kama cadet nayo ipo, sijui yani.
Okay. Kwa hiyo okay, yaani vijana tujipange kama kijana wetu alivyokwenda kutuambia, tusifanye mzaa kwa sababu sherehe imeandaliwa kwa gharama kali ambayo nafikiri haijawahi kutokea kijana yoyote yule au vijana wowote wale wa seti mbalimbali hapa Amerika kuandaa sherehe kama na hiyo.
Ya, ni suti kwenda mbele yani.
Kwa hiyo itapendeza sana ikiwa umetekeleza haya na siku hiyo usikose please. Kama Kutakuwepo na mengi ya kupendekeza. Kwa hiyo karibu, bado wakati upo, kwa sababu mengi ambayo yanahitajika kwa sherehe hiyo umeyapata kupitia Kiswaswadu. Kwa hiyo usikose kulike, kushare na kusubscribe kwa channel yetu ili uwe unapata matukio mbalimbali. Uko nami kijana anayependa lawama kwa sababu kupenda yajayo. Thank you.
Yo, ndugu yangu, usichokijua tarehe 31 mwezi wa 5 huko hapa hapa Pennsylvania, Lancaster, kuna sherehe kubwa ya vijana.